Ukaribishe Love Life Academy. Leo tuna darasa linasema una uchumba ila haupati unachotaka. Siri hizi nne zitakupa unachotaka. Una uchumba lakini haupati unachotaka. Huenda unataka ndoa. Hakuna mtu ambaye ameingia kwenye uchumba anahitaji kuchezewa au kupotezewa muda au kuibiwa alafu akaachwa. Hapana. Kila mtu anayeingia kwenye uchumba anakuwa anatamani apate matokeo, na matokeo ni ndoa, hususan umempata mtu, umempenda, unamhitaji awe mwenzi wako wa maisha. Sasa wewe umekuwa ni mtu usiyepata matokeo. Zingatia haya. Cha kwanza, sio kila aliyeanzisha mahusiano na wewe anataka ndoa, lazima ujue. Kwa hiyo jifunze kuwatofautisha walio sahihi wanaoelekea kwenye ndoa na wanaohitaji tendo la ndoa. Cha pili, weka wazi nia yako ili anapokuja kwenye maisha ajue wazi wazi kwamba wewe ni wa namna hii, si wa namna hii. Unapoficha hadhi yako na standard yako kwenye maisha, ukakubaliana na vitu visivyo sahihi, basi umefungulia milango mwenyewe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua. Tatu, anza kwenda mbali inapotokea haeleweki na hakomiti, ili uweze kufanya tathmini na kujua, je, alilenga kitu ndoa au alilenga kukutumia tu. Nne ni kuwa na misimamo, usilazimishe mapenzi yasiyo na ramani ya maisha yako kisa ni mpweke. Wengi wanapoona wako wapweke wanalazimisha kuzidi kukaa kwenye hayo mahusiano yasiyo sahihi kwa sababu hawana wa kuwafariji. Na wale wale waongo wanazidi kushamili kwenye maisha yako, lakini hakuna ramani yoyote. Mwisho wa mwisho, wanapokuja watu sahihi, umeshachoka, hauna mvuto ule unaohitajika, au unapishana nao kwa sababu wanajua una fulani au upo kwenye mahusiano. Lakini leo ukiamua kubadilika na kujua kanuni, hautoteseka tena na hautojikuta umejifunga kwenye vifungo ambavyo kuja kutoka itakuwa ni kazi. Usiache kufuatilia mafundisho yetu, lakini pia na kupokea ushauri na vitabu vyetu. Wapo mamilioni ya wadada wengi na wakaka wengi wamepata ndoa za baraka, ndoa za furaha kila hisi mno baada ya kupata ushauri wetu, lakini pia baada ya kuongozwa na vitabu vyetu. Thank you. Asante.